Naomba nikuulize swali, umeshawahi kutamani sana kuteka au kuiteka akili ya mpenzi wako, mume wako, mke wako, mpenzi wako wa kike au wa kiume? Umeshawahi kutamani? Kama hujawahi kutamani, ili somo halikuhusu. Ila kama umewahi kutamani kuiteka, kuiteka maana yake nini? Unafanya baadhi ya vitu bila yeye kujua kwamba intention yako ni nini, lakini nia yako ni kuhakikisha unaigrab. Yamkini wewe umekuwa huelewi kwa nini anajidistance na wewe, kwa nini anakwenda mbali na wewe, kwa nini hakuelewi, kwa nini kama hakupendi, na unatamani uirudishe akili yake, urudishe moyo wake. Sasa nataka nikupe mbinu 5 za kuiteka akili ya mpenzi wako, za kuuteka moyo wake. Mbinu 5 za kuteka akili yake, za kuteka moyo wake. Na somo hili, kwa sababu ni somo ambalo nimeulizwa maswali mengi sana, nimetafuta vitu mbalimbali na nitakupa pati ya kwanza na nitakupa somo hili pia kwa pati ya pili, usikose. Mbinu za kuteka moyo wa mpenzi wako, mbinu za kuteka akili ya mpenzi wako, part 2, kwa sababu nitakufunulia pia mambo mengine. Sehemu ya kwanza, mbinu hizi ni hizi zifuatazo. Moja, hakikisha unatumia jumbe au messages nzuri, tamu, especially nyakati mbili: asubuhi anapoamka, usiku wakati wa kulala. Nafahamu nazungumza na watu ambao mara nyingine anaweza akaondoka mpenzi wake amelala au kamwacha sehemu, hamwambii chochote na usiku hasemi chochote. Umesafiri, mke wako yuko mbali, mume wako yuko mbali, hebu jaribu kuhakikisha unatuma message za asubuhi za kumtakia ameamka vipi, hali yake, na kumtakia siku njema, na usiku kumuuliza siku imekwendaje na kumtakia usiku mwema. Na sio asubuhi unaanza kumwambia leo chunga hichi na hichi na hichi na hichi, usiku hey, imekuwa vipi? Na kuanza kumlaumu kuhusu siku. Hapana, jumbe tamu za asubuhi kuamka na hata za usiku. Mbinu ya pili, kumbato, hugs, cuddling, hugs, kumbato nyingi tena za kushtukiza, sio zile hebu niandalie hug, au yani nikikutana wewe nitakukumbatia, hizo umeshamwandaa. Mimi nasema hugs au kumbato za mara kwa mara na za kushtukiza, hajategemea, hajapanga, hajafikiria, unamkumbatia mara kwa mara. Na kumbuka, kumbato haliendi tu kimya kimya, linaenda na neno. Unamwambiaje wakati umkumbatia? Mwambie nakupenda, mwambie nakuhitaji, natamani kuwa na wewe, maisha haya bila wewe sidhani kama yatakuwa mazuri. Wewe ni mama mzuri wa watoto wangu, baba mzuri wa watoto wangu. Unajua. Jambo la tatu au mbinu ya tatu, mazungumzo ya kina. Hebu tumia mazungumzo ya kina na mazungumzo marefu, tunaita long and deep conversation. Remember, long and deep conversation. Sasa tatizo la watu wengi walio kwenye mapenzi, wanatumia maongezi marefu na ya kina kudiskasi vitu vya maumivu, vitu ambavyo wametofautiana, jinsi ambavyo wazazi wangu hawakupendi, jinsi ambavyo ulishindwa kukumbuka birthday yangu, jinsi ambavyo nakuomba vitu unashindwa, jinsi ambavyo unipi tendo la ndoa. Long conversation and deep conversation kuhusu nyie, upendo wenu, mnavyohitajiana, namna ambavyo mnafurahia tendo la ndoa pamoja, namna ambavyo watu wanawaonaje, kuhusu nyie. Long and deep, yani mna discuss mapenzi na mahusiano kwa muda mrefu na deep. Na sio kwamba kwa muda mrefu unaweza kukaa sehemu kama saa 6, hapana, inaweza ikawa mara kwa mara, lakini pia yawe deep, yani mnaenda kwa kina. Hata vile ambavyo hamkutaka kuvidiscuss mnavionea aibu, hebu vileteni mezani, discussini. Mbinu ya 4, picha za pamoja. Na hapa hususan Kama unataka kukamata moyo wa mpenzi wako wa kike, wanapenda picha. Sisi wanaume sio ishu sana, pamoja na kwamba wako wanapenda, lakini wakina mama, wanawake, mabinti wanapenda picha. Kwa hiyo usisite kama wewe ni mpenzi wake wa kweli, akitaka kupost, kwa nini unapost? Ah, sipendi kuonekana mbele za watu. Kwa nini? Utafanya ajue kwamba una mtu mwingine. Mruhusu, lakini mwambie sio mara kwa mara, lakini mruhusu nyakati nyingine. Mruhusu aweke kwenye profile yake. Wanatamani kujionyesha kwa wengine kwamba mimi ndio nimefika hapa. Mpe hiyo fursa. Piga naye picha. Umekaa naye sehemu, usihofie. Hata kama hutoipost kokote, lakini basi tu piga. Hata kama utaidelete baadaye, lakini anatamani kuona, are you confident enough with her? Unajisikia raha kuwa naye? Hebu piga picha fulani ukiwa naye. Anafurahi, anapenda. Utakamata moyo wake. Na jambo la tano la mwisho kwenye sehemu hii ya kwanza ni mahaba ya kustukiza. Yaani vitu kama surprise. Sio kila kitu nakwambia kwamba nikirudi nitakuletea kitu fulani, nimesafiri nikuletee nini, chagua kitu unachopenda. Ndio hivyo ni vizuri, lakini kuna nyakati ili ukamate moyo wake na akili yake inabidi ufanye surprise. Hebu jaribu kujua namba yake ya kiatu. Hebu jaribu kujua anavaa nguo namba gani, size 8, size 10, size wapi. Wewe usijue tu size ya viatu, jua hata nguo zina size pia. Hebu fahamu anapenda rangi gani, eh? Rangi zake nyingi anazopenda ni zipi. Sio kumletea kitu red kumbe anapenda lavender au anapenda turquoise au anapenda green apple. Hebu fahamu rangi zake, fahamu birthday yake, anapenda vitu gani. Kuna wanaopenda keki na kuna wasiopenda keki kwa sababu hawapendi kula, hawapendi sukari. Anataka zawadi, anataka nguo, anataka perfume. Na kwenye perfume anapenda brand gani? Hebu uliza, fahamu, chunguza. Anapenda saa za aina gani? Anapenda kadi aina gani? Anapenda movie za aina gani? Hebu surprise za kumshtukiza. Fanya vitu ambavyo hajapanga, hajategemea, inakamata moyo wa mpenzi wako. Jamani, mambo haya matano yatakusaidia kuteka moyo na akili ya mpenzi wako. Don't miss part 2. It is coming soon.